Karibu kwenye channel yetu ya Masifa Entertainment. Ni matumaini yangu mahali popote unatusikiliza upo salama kabisa, na leo ni siku nzuri tena, na leo tutakwenda kufanya uchambuzi au tutakwenda kupiga story na ndugu Chance ambaye ameachia kazi yake ya Matendo Yetu au Matendo, na atakwenda kutuambia kwa nini ameimba wimbo huu. Lakini kabla tujakwenda kuusikiliza na au kumsikia ndugu Chance anaongea nini kuhusu kazi hii ambayo ameitoa last weekend, ningekuambia kama hujasubscribe channel yetu ya Masifa Entertainment, tafadhali unaweza kusubscribe ili uweze kuwa unapata yale yote ambayo yatakuwa yanajiri. Na kama hujaona wimbo huu wa ndugu Chance, anaitwa Chance Bukuru, yuko Marekani, amefanya wimbo huu. Kuna watu watatu ndio wameimba, kuna wadada wawili na yeye kama kiongozi, yeye kama mwenye wimbo yuko ndani. So ni wimbo nzuri sana, so ni wimbo nzuri sana, unabariki na ninaweza nikakualika pia uweze kusikiliza ili kuelewa zaidi kwenye Matendo ameimba kitu gani na alitaka kusema nini kwa sisi Wakristo au kwa Wakristo wote. So wengi waliona ombi letu kwenye challenge, tulikuwa tukiomba msaada wa kusema kama kuna yoyote ambaye anaweza kutusaidia pound au dala moja moja kwa kutuchangia kwa kuendeleza kazi ambayo tunaifanya. Lakini kuna wengi walikuwa na maswali kusema hiyo msaada ambao mnahitaji itafanya nini na kwa nini mnaiomba. So sisi kama tunaomba msaada, tunajua mnatusupport sana na tunashukuru, lakini tunahitaji tusaidiane kwa sababu sisi kwenye challenge mara nyingi huwa tunatoa zile gift zingine tunanunua na kama gift zingine tunanunua sisi hatuwezi kuwa tunafanya wenyewe, ndio maana tumeomba kwenu. Haziko pesa nyingi, ni dala moja tu. Na ninashukuru kwa wale ambao tayari wameshatoa na kwa wale ambao bado wanajipanga, please tafadhali tunaendelea kuomba kwa sababu tunajipanga mwaka huu kufanya challenge ziwe nyingi sana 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 na inasaidia sana nafikiri. So leo tutakwenda kumsikiliza Bwana Chance. Swali la kwanza kwa ndugu Chance, ningetaka kujua ni kwa nini umeimba Matendo Yetu au umeimba wimbo huu na kuupatia jina hili.
Sababu ya mimi kutengeneza wimbo na kupatia jina la Matendo ni kufuatana na mienendo ambayo inaendelea zaidi sana kwenye kanisa za siku za leo nini, so ili nifanya mimi niseme niandike wimbo na kupatia jina, kwa sababu wanakuambia Mkristo anajulikana kwa matendo. Unajua wanakuambia kwenye Bible kuna mtumishi ambaye anaitwa Petro, alijulikana kwa nini? Kwa matendo yake, kuongea tu na kutembea ndo ilimtambulisha kuwa yeye ni mwanafunzi wa Yesu. So hiyo pia ilinifanya mimi nikompozie wimbo na kuandika. Lakini kikubwa zaidi sana ni vitu ambavyo vinapitika makanisani. Naweza nikachukua mfano ambao uko hai zaidi sana, hususan kwa sisi waimbaji ambao tunaimba hata makanisani tu kawaida. Unakutana unaweza kuwa konditeri, unakutana wewe tena ndo unakuwa unasumbua watoto wa kike kanisani, unafanya vitu ambavyo haviko sawa zaidi sana. Ndio maana unakutana kwenye ule wimbo niliongelea mambo ya uasherati nini, unakutana ni vitendo ambavyo like Mkristo kama Mkristo sio, havimfanani. Unakutana watu wengine wanadanganya kweli kweli, unakutana yeye ni pastor au yeye ni mwalimu wa kanisa au ni mtu fulani kwenye kanisa, lakini ndo unakutana yeye ndo mlevi kweli kweli. No, yeye ndo mlevi wa kwanza. Wengine hata humo humo kanisani hivyo wachawi wanajificha humo humo. So ni vitendo vingi sana, yani hali ambayo inapitika kwenye makanisa ndo ilinifanya mimi nitengeneze wimbo na kupatia jina na kusema kwamba eti Mkristo anajulikana kwa matendo. Matendo yako wewe ndo yatatambulisha kwamba, ndo yataonesha kwa watu kwamba wewe ni Mkristo. So
So hayo ilikuwa ni majibu ya Chance kuhusu wimbo huo, na nafikiri umeelewa, na kama hujausikiliza tafadhali tena nakwambia uende ukaangalie kwenye YouTube ya ndugu Chance, utakwenda kuona na utakwenda kusikia kwa undani na kwa urefu zaidi. Pia tulipiga naye story kumuulizia kuhusu kazi zake amekuwa akiziachia kwa muda, yani ameachia kazi last year na hadi sasa hivi tena amekuja kuachia audio. Sijui ni kwa nini anafanya hivi na alikuwa na haya ya kuongea.
yani kweli kabisa nakaa kimya. Ni wimbo ambao wimbo wa kwanza nilitoa mwaka jana. Yeah. Kuna vitu ambavyo vilitokea tu kwa sababu nilifaa kutoa ule wimbo nikawa nimerudi shule. So wakati nirudi shule unakutana like kila kitu kilistopishwa kwa sababu ya kule shuleni hapakuwa uwezo wa kusema kwamba naweza nikaingia studio, naweza nikafanya hiki na hiki, so ikawa imestopisha. So wakati nirudi tena shule, corona nayo ikaja ikaingilia kati. So wakati iliingilia kati, vitu vingine vikawa vimeshindikana shindikana hivyo. Lakini Kuna sababu nyingine kubwa tu ambayo like imestopisha mimi nisiwe natoa tu wimbo kwa haraka haraka, kwa sababu kuna step fulani ambayo sijaifanya kwa njia ya Ukristo. So hiyo ndio inanistopisha zaidi sana. Hata huu wimbo ambao nilitoa, ilikuwa natakiwa nitoe video, lakini imeshindikana kwa sababu ya hivyo. Lakini mambo yako sawa, kwa sababu wategemee tu mambo mazuri yataanza kuja, kwa sababu vitu vingi vimeshakuwa kiurahisi rahisi, kila kitu nimeshatengeneza, vitu ambavyo vilikuwa vinazuia zaidi sana, asilimia zote nimevistopisha stopisha nini, ili tuanze sasa kutoa kazi kama kawaida zaidi. Asante sana.
Na pia tukamuulizia kuhusu sasa hivi tunaona ametuachia video na akatuambia kuhusu, aliongea kuhusu lini video itatoka.
Oh, shukrani sana kweli kweli kwa swali lingine. Ya watu wategemee video itakuja soon, mwezi wa 7 video itatoka, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilizuiazuia kama jinsi nilivyosema, lakini mwezi wa 7 hivi video itakuwa ipo, kwa sababu hapo ndo nitatoa nyimbo nyingine zaidi sana. So nategemea kutoa nyimbo mwingine like mwezi wa 7, mwezi wa 7 wa 8 hivi, lakini video ya Matendo itatoka mwezi wa 7 kwa sababu ndo nakadiria kabisa mambo yatakuwa mazuri zaidi sana kwa kupitia hiyo video. Kwa hiyo watu wakae tu wakitegemea kwamba mwezi wa 7 video ya Matendo itakuwa out. Na pia mashabiki naweza nikawaambia tunawategemea nyinyi kwa support kubwa ambayo like mnaweza mkatupatia, kwa sababu haya yote tunayafanya kwa sababu tusogeze injili mbele, watu wabarikiwe kupitia injili ambayo tunaitoa. So wategemee mazuri, na mwaka huu mambo ni mazuri zaidi sana tena sana. So kazi zingine zitazidi kuja kama jinsi nilivyosema, yaliyokuwa yanazuilika ambayo yalikuwa yanasababisha vitu visiende kiurahisi zaidi sana, so ameshaishaisha. Kwa hiyo wategemee tu mambo mazuri na tuzidi kuwa tu pamoja na tuwe karibu sana na channel YouTube yangu ili muwe mnapata mambo mazuri ambayo yatakuwa yanatokea kila mara. So nategemea hivi a partir ya mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10 nini huko, ya mambo yatakuwa ni mazuri zaidi sana, watu watabarikiwa na watu wataenjoy zaidi. Asante sana.
Ndugu, ningekuomba kama hujasikia wimbo huu wa Chance ambao unakwenda kwa jina la Matendo, ningekualika uende kwenye YouTube na nitakwenda kuutia wimbo huu link chini ya hapa kwenye comment, utakwenda kuona link, unaweza ukaklik direct unaenda kwenye YouTube yake, unaenda kusikiliza vizuri. Sawa, asante sana na tena karibu tena.
Nitalitunza njia zangu nisije nikakosa, kwa ulimi wangu nikazitia lijamo kinywani mwangu. Nalikuwa sisemi mimi, nalinyamaa kimya mimi, gharama ikatoweka, maumivu yangu yakazidi. Huyu baba mwenye huruma kanishika mkono mimi, ndo maana naimba sifa zake, nacheza kwa rehema zake. Pasa nifurahie na nishangilie fadhili zako, kwa kuwa umeyaona mateso yangu, nazijua shida zangu, taabu zangu umezijua, wala kunachia mikononi mwa adui zangu. Nitalimidi jina lako wakati wote Bwana, sifa zako zi kinywani mwangu daima milele.